Haya basi, karibu sana mtazamaji wetu wa By Grace TV. Kwa majina ni Favoured Alice, ambapo nitakuwa nakuletea kipindi cha Gharama Show katika hii televisheni kila Jumatano kuanzia saa 10 za jioni. Habari yako?
Niko salama, labda yako.
Niko salama. Muda mrefu sana.
Yeah, ni muda mrefu ila ni shughuli tu hapa na pale.
Hey.
Yes.
Karibu sana. Tumefurahia leo kuwa na wewe siku ya leo katika televisheni yetu ya By Grace TV. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi chetu cha Gharama Show. Kwa hivyo unaweza anza kwa kuambia mtazamaji pale kwa majina yako ili tuweze kujua mgeni wetu siku ya leo ni nani.
Asante sana. Okay, wacha niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote mlipo. Majina yangu ni Julius Mwaniki Mtongosia. Wengi mnaniita Mukeka kupitia wimbo nimewaimbia ambao unaitwa Mukeka. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Haya, kwa vile ambavyo mmesikia anaitwa Julius Mwaniki, ndiye mgeni wetu siku ya leo, na ninajua ana mengi ya kuongea nasi, kwa hivyo usibanduke. Kwa hivyo acha turudi hapa katika safari yako ya uimbaji. Kwanza wewe ni mwimbaji.
Yes, mi ni mwimbaji. Na sio mwimbaji tu, ila ni mwimbaji wa nyimbo za kutukuza Mungu.
Aha. Naam. Mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu.
Yes.
Karibu sana. Sasa tu unaweza tupeleka tu polepole ama kwa ufupi utueleze safari yako ya uimbaji. Vile ulianza.
Safari yangu haijaanzia hapa, imeanzia mbali kwa maana hii ni kitu nimekuwa nayo kutoka utotoni mpaka ule wakati Mungu aliweza kunijalia, nikaenda studio, nikarekodi nyimbo zangu.
Naam. Naam.
Nilianza na hii mambo ya uimbaji nikiwa primary, ambapo nilikuwa na compose zile nyimbo za kitamaduni huko. But wakati nilimaliza class 8 nilienda secondary. Kutoka hapo nikakuwa sasa juu ya mambo ya CU na shule nini, nikakuwa converted pale, na kutoka hapo nikajipata naandika zile nyimbo za kutukuza Mungu, sasa sio zile za kule tena. Yes.
Haya, hiyo ni vizuri. Sasa nasikia watu wengine wakisema wanapata nyimbo kupitia ndoto, wengine wanapata kupitia hali vile ambavyo wanapitia hali fulani. Sasa wewe unaweza tuambia nyimbo zako unazipata aje? Ndio ukafikia kuweza kuandika wimbo, unapitia katika njia gani ama utaratibu gani?
Okay, kuna njia mingi zangu za kuweza kupata nyimbo. Ya kwanza naweza letewa wimbo kama nimelala. Saa ingine naweza letewa wimbo kama natembea. Saa ingine naweza letewa beat kama natembea. Na saa zingine pia naweza letewa kitu kama chorus. So niko na njia mingi za kupata wimbo.
Kwa hivyo mtu anaweza pewa beat na akose kupewa maneno.
Yes, inaweza kuwa unapata kuna beat inacheza kwa akili na kutoka pale unapata maneno yanafuatana pale unapata wimbo.
Na katika ile kuletewa wimbo wako unasema unaambiwa imba kuhusu hii jambo ama unaletewa wimbo kwa ujumbe unaupataje?
Kabla ufike pale lazima ukuwe kuna jambo fulani linakusukuma. So unajipata pale ni kama uko na maneno, uko nayo kwa akili. So hapo unaweza pata kitu kama beat, unapata inaambatana na ile hali uko ama mahali uko. Yeah, so inategemea. Yes.
Kwa hivyo lazima ya kwamba katika nyimbo zako zenye umeimba ni hali zote zenye umepitia ama unaangalia pia hali ambazo zinaendelea katika wale wananchi wengine, unapata uko na marafiki labda wanakuambia hali zao, alafu kutoka hapo unapata wimbo, ama zote zenye umeimba ni kutokana na hali zako zile umepitia?
Nyingi ni kutokana na zile hali nimepitia mwenyewe, na pia kuna zingine unapata ni kitu umeona ambayo umekuwa kwa ile unaona kitu na labda ikuwe haijakupendeza ama ikuwe imekupendeza. Kupitia kule kuwaza unashtukia umepata wimbo kupitia yes.
Unaweza tuambia wimbo wako mmoja ambao umeimba, labda ulianza na wimbo gani ama uko na nyimbo ngapi?
Sahii niko na nyimbo kama 7 hivi. Wimbo unaojulikana sana ni huo wa Mukeka. Ndio ulikuwa wimbo wangu wa pili. Nilitoa nyimbo mbili za kwanza.
Hata nami nafikiria nilikujua kupitia wimbo wa Mukeka. Unaweza tuelezea huu Mukeka unamaanisha nini?
Mkeka ulitokana na mapito fulani nilipitia wakati ule nikiwa shuleni pale. Nilikuja nikapatana na matatizo, na katika ile hali ya kuwaza yale ninapitia, nikajikuta nawaza kuhusu ndugu mmoja alikuwa amekaa pale Bethsaida kwa muda akingoja Mungu amtendee miujiza pale. Na sasa nikajiweka katika hiyo hali na nikapata huo wimbo kupitia hiyo hali. Yes.
Ni vizuri ya kwamba hiyo ni hali ulikuwa umepitia alafu ukaona uilinganishe na ile na huo ujumbe ambao ile mtu alikuwa amekaa pale Bethsaida kwa muda mrefu.
Yes.
Aha. Kwa hivyo ni asante sana mtazamaji wetu. Nasikia kwamba kuna wimbo wake Mkeka, tutaenda kuupata tukausikize, alafu najua utaweza kubarikiwa.
Nĩvani nowetie mukeka ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nzumusie mukeka wakwa. Nĩvani nowetie mukeka ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nzumusie mukeka wakwa. Kamukeka kanguwete Bethsaida ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nikuwe mukeka wakwa. Kamukeka kanguwete Bethsaida ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nikuwe mukeka twinuke. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Yesu wakwa na kuthaitha ndukiwe ivinda yasa andu angi manene wathimo methoi makwa makavita. Yesu wakwa na kuthaitha ndukiwe ivinda yasa andu angi manene wathimo methoi makwa makavita. Maithekanga makusia thahabu mauma kwaku Yesu tata ndukekenzekwe onania unene waku. Maithekanga makusia thahabu mauma kwaku Yesu tata ndukekenzekwe onania unene waku. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Andũ aingĩ mambĩa manza masiasya kalatu kakwa mayasya ni wavita kalatu ni makamakie. Andũ aingĩ mambĩa manza masiasya kalatu kakwa mayasya ni wavita kalatu ni makamakie. Ona ingĩ na ndeto thaitha nyanona maimboloto mayasya mwana sa ni wavika kakoti katunetika. Ona ingĩ na ndeto thaitha nyanona maimbolo mayasya mwana sa ni wavika kakoti katunetika. Ayu Yesu nena ndeto nzomosia kakoti kakwa nakalatu kumamakie asanenga kausenzia. Ayu Yesu nena ndeto nzomosia kakoti kakwa nakalatu kumamakie asanenga kausenzia. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Itanda sivitali levo bona levo vaivu syandikitwe masyitwa makwa na twiye kuwikalo wakwa. Itanda sivitali levo bona levo vaivu syandikitwe masyitwa makwa na twiye kuwikalo wakwa. Na yu Yesu nena ndeto iulu wa thayu wakwa undamukie uvosyo nikuwe mukeka ninu. Na yu Yesu nena ndeto iulu wa thayu wakwa undamukie uvosyo nikuwe mukeka ninuke. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Tia pole mwangu wa ivinda yasa nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninetia pole mwangu wa ivinda yasa nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninena wathimo kuvoya tonditala nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninena wathimo kuvoya tonditala nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa. Mwiya Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mwiya Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mathina ni maingi nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mathina ni maingi nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mwiya Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mwiya Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Wosijalia mwene wakwa.
Nikuwe mukeka ninuke.
Wosijalia mwene wakwa.
Nikuwe mukeka ninuke.
Tumana kwakwa nienda ukona.
Nikuwe mukeka ninuke.
Tumana kwakwa nienda ukona.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia mathina Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia mathina Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia mutatwa Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia mutatwa Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia wau Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia wau Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia ndwikiwa Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia ndwikiwa Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia nzeko Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Betangia nzeko Yesu.
Nikuwe mukeka ninuke.
Haya, karibu sana tena wa mgeni wetu siku ya leo.
Asante.
Kwa hivyo tuko tu pale katika safari yako ya uimbaji. Mi ningependa kujua, na ninajua mtazamaji pia angependa kujua ya kwamba kuna gharama ile ambayo umeweza kulipia kufikia hapo, kwa sababu watu wengi wanauliza ni matatizo gani ambayo unakumbana nayo. Mi nitauliza swali ya kwamba ni gharama gani ambayo umeweza kulipia kufikia hapo kitambo uanze kuimba nyimbo zako mpaka mahali ambapo umefikia.
Gharama pale ni mingi, kuna gharama za kifedha, kuna gharama pia za kujituma, yaani ile tunaitaka commitment. Kwa maana huwezi imba wimbo na ukae nayo kwa nyumba, lazima ujitume, uendelee kucheza, utembee kwenye unaitwa, na hizo zote zinakugharimu, na kuna fedha pale unapohitaji kwenda studio lazima ukuwe na pesa, unapotaka kumarket huo wimbo wako lazima utumie pesa. So gharama ni mingi katika uimbaji. Yes.
Na wewe tukirudi tu kwako, kwa sababu wewe ndio mgeni wetu wa siku ya leo, katika ile gharama, ni safari ambayo ni rahisi ama kidogo inachanganya sana? Katika
Sio safari rahisi, ni safari ambayo iko na changamoto zake, na kama wateule inabidi tutie bidii, kwa maana ukitazama mahali umetoka ama yale unapitia, unaweza lose hope na unapata kile kilicho ndani yako kimepotea. Yes, so lazima ujikakamue. Yes.
Ni vizuri sana. Sasa wewe wakati ambapo uliamua kuingia katika hii huduma, ulikuwa labda kuna mtu alikuwa anakutia moyo, like kama mwimbaji fulani alikuwa unasikiza nyimbo zake, unasikia nikiimba nyimbo kama ya fulani, at least nitaweza kupeleka ule ujumbe ambao Mungu anataka niweze kufikisha. Kuna yule mtu ambaye kwa kimombo tunamuita mentor. Kuna yule mentor uko naye katika uimbaji.
Okay, wacha niseme hapo, sitasema ni fulani ama fulani, kwa maana wako wengi na wote wanaimba vizuri, kwa maana nyimbo zao ni za kutukuza Mungu. Lakini ile hali nimepitia wakati huo ninapofuata nyimbo zao na kama sijatoa wimbo, nilikuwa najiuliza maswali badala ya kupendezwa na ile ujumbe ama ile wimbo. Nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini nisikue hivi? Kwa nini Mungu usiniruhusu hata mimi nifike pale? So nilikuwa katika hiyo hali, nilikuwa na admire tu kukua kama wao. Yes.
Na katika hiyo hali ya uimbaji, katika hiyo safari yako ya uimbaji, umetuambia kwamba gharama umelipia. Inafikanga mahali ya kwamba unahisi ya kwamba kufikia hapo naweza Na ni nini huwa inakutia moyo wa kuendelea kufanya hii kazi ya Mungu, hii huduma? Ni nini huwa inakutia moyo? Kwa sababu umetuambia bado kuna yale magumu ambayo unapitia, lakini bado hata kama unayapitia unapata bado unasonga. Ni nini huwa kinakutia moyo kuendelea?
Okay, kile kinanitianga moyo ni kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Naam.
Sasa mimi huwa najitahidi at least nione mwisho. Siwezi kufa moyo hapa katikati, lazima nione mwisho, maana mwisho ndio mwema kuliko mwanzo.
Naam.
Yes.
Haya, hebu umeimba wimbo mwingine gani pale ili tukaweze kusikia na tujue zaidi kuhusu huo wimbo?
Kuna wimbo ingine inaitwa Mwene Komano ama Mwenye Kongamano.
Mwenye Kongamano.
Yes. Mwenye kongamano ni Yesu. Kuna wakati Yesu alikuwa kwa mkutano fulani na kukakuwa na umati wa watu, na akauliza kama kuna walikuwa wamehisi njaa, so ikakuwa wanaulizana tunaweza pata chakula. Kijana mmoja akawa alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Sasa namuita mwenye kongamano kwa maana alitumia ile mikate mitano na samaki wawili kulisha ile kongamano ya watu 5,000, ambacho kilikuwa kinyume cha watu wengi. Kwa maana ingekuwa ni mwanadamu angeambia watu chakula ni kichache, endeni mkakule kwenu. Lakini Yesu akatenda miujiza, wakaweza kukula kile chakula na yale samaki wakatosheka na zikabaki. Yes.
Ndio maana ukapata ule ufunuo ya kwamba tukaweze kutegemea Mungu katika ile hali ama katika hali zenye, yani ujumbe wako.
Yes, tutegemee Mungu katika kila hali. Unapokutana na changamoto, usione zile changamoto, ona yule Yesu aliye ndani yako. Yes.
Kama vile walikuwa wanaona chakula hakiwezi tosha, lakini pale wakati Yesu aliingia wakala wakashiba hadi ikabaki.
Yeah. Zikabaki.
Vizuri sana. Acha tupate huo wimbo, najua utaweza kubarikiwa.
Yes.
Nyaĩkya ĩkomano Mwĩai, andũ aa nĩ aingĩ na tũitonya ũmavũnia. Nyaĩĩkya ĩkomano Mwĩai, andũ aa nĩ aingĩ na tũitonya ũmavũnia.
Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya. Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya.
Ve mũthenya ũmwe Yesũ na amanyĩw'a make maitavany'a ndeto vandũ vena ĩkomano yingĩ. Ve mũthenya ũmwe Yesu na amanyĩw'a make maitavany'a ndeto vandũ vena ĩkomano yingĩ. Lĩu ũla waĩ vo ndwaĩ ũtonya kũmavũnia, kĩtumi nũndũ ĩkomano yaĩ andũ aingĩ. Lĩu ũla waĩ vo ndwaĩ ũtonya kũmavũnia, kĩtumi nũndũ ĩkomano yaĩ andũ aingĩ.
Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya. Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya.
Amanyĩw'a mea Yesu nyaĩĩkye ĩkomano, nũndũ nĩkwatuka andũ makaya mĩsyĩnĩ, kĩtumi nũndũ lĩu wĩvo ndũtonya kwĩana. Amanyĩw'a mea Yesu nyaĩĩkye ĩkomano, nũndũ nĩkwatuka andũ makaya mĩsyĩnĩ, kĩtumi nũndũ lĩu wĩvo ndũtonya kwĩana.
Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya. Mikate tano na makũyũ elĩ, andũ aa nĩ aingĩ na itonya ũmavũnya.
Nĩvo Yesu oosie mĩkate ĩsu na akavoya, maya makavũna na ikavũ ikatiala mbingĩ. Nĩvo Yesu oosie mĩkate ĩsu na akavoya, maya Tovuanio kana mena mwene ikomano ala mateta nundu wanza na waoni makakwata vuanio kana mena mwene ikomano.
Mikate tano na makuyeli andu ani aingi na itona umavunya. Mikate tano na makuyeli andu ani aingi na itona umavunya.
Andu aingi mona nguthu nene yukilite kinyume makolwa kwikaila Yesu amatethye. Andu aingi mona nguthu nene yukilite kinyume makolwa kwikaila Yesu amatethye. Mandu asu maito kwona mwendo wisilite muthoche Yesu mwene komano amine. Mandu asu maito kwona mwendo wisilite muthoche Yesu mwene komano amine.
Mikate tano na makuyeli andu ani aingi na itona umavunya. Mikate tano na makuyeli andu ani aingi na itona umavunya.
Weta mwana ikomano wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Weta mwana ikomano wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Vavinde syala mamwitie wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Vavinde syala mamwitie wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Twana ni kana imamwitie mamwita ongela mbinyu.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Utwana ni kana imamwitie mamwita ongela mbinyu.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Maundu ni makundu mwite wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Maundu ni makundu mwite wamwita nukukwitika.
Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika. Yesu mwene ikomano wamwita nukukwitika.
Ni muvea Ngai we ula wika syama waithisye andu 5,000 utumite mikate 5 na makuyu 2. Apostle Titus Kilunja, Faith Overcomers Church Nairobi. Ninaukethia andu kana numboya mundu wa Ngai ngona nesa. O vamwe na Jeconias Mwendwa, FOG Studios, Machakos Town. Ninaukethia mundu wa Ngai. O vamwe na Pastor John Mangi, Redeemed Gospel Church Kitula. Ninaukethia tata, mboya ngona nesa.
Karibu tena mtumishi. Tunaendelea tuna hii safari ya wokovu, safari ya huduma katika uimbaji.
Okay. Okay.
Na unapata ya kwamba kuna waimbaji wengine wakianza kuimba wanasema ya kwamba maybe familia imewatenga ama kanisa imewatenga ama nini. Unaweza tueleza katika hali yako wakati ulianza kuimba, familia yako ilichukulia aje hii huduma?
Okay, wacha tuseme ukiwa mhuduma hauwezi pendwa na kila mtu wala hauwezi chukiwa na kila mtu. Kuna wale wako na kuna wenye si wako. So katika familia yetu, katika nyumba yetu wengi walinisupport, but kuna wale bado hawajai ni support, lakini kwa yote yale najitia nguvu. Katika kanisa, nimepita kanisa mingi ndio nifike mahali niko sasa, kwa maana nimekuambia ni kitu ilianza kutoka kitambo nikiwa shule, so huko kote nimesomea place tofauti tofauti, So siwezi nini, but mpaka mahali nilipo kwa kanisa, they normally support me through kueneza huo nini uimbaji.
Yeah. Haya, aha. Katika hiyo hali yako ya uimbaji, imeathiri aje hali yako ya kikazi?
Katika uimbaji hapo na kazi huwa zinajaribu kushindana nguvu, kwa maana lazima nijitume, lazima nikule, lazima jamii yangu ikule kupitia mimi, na bado uimbaji pale unaningojea.
Mm.
Na saa zingine unaweza pata saa hiyo ndio nataka kuenda kuhudumu mahali, napigiwa simu ya kazini, kwa maana wale client na serve sio wote wanaamini Sunday.
Mm. Mm.
Kuna wa Seventh Day na wengine wengi, hata wenye hawaendangi kanisa, wenye wa msikiti, so inategemea.
Mm. Mm.
So saa ingine huwa kuna changamoto juu saa zile unaweza kuwa unataka kwenda kuhudumu mahali fulani, unapata saa hiyo client anataka attention ya haraka.
Mm. Mm.
Yes.
Mm. Sasa inaleta kuathiri kidogo.
Yeah, huwa inaathiri, but huwa naomba tu Mungu anipe neema at least kama ni
Lakini pia si nafikiri inaweza kuwa inaathiri kwa uzuri, kwa sababu wakati unajulikana unapata ya kwamba hata kazi yako watu wengi wanaweza kukujua, ama kwako haijafikia pale.
Okay, katika uimbaji na kazi hizo ni vitu mbili tofauti, kwa maana sio watu wote ambao unatumikia pale kazini sijui wanakubaliana na mambo ya nyimbo. Kuna wengine hawajuanangi na nyimbo za kikwetu, kuna wengine wanajuananga na zile nyimbo za worship, so itategemea.
Mm.
Yes.
Mm. Na katika uimbaji wako unafikiria kwamba huduma yako ni ya imesimamia wapi? Yaani kuna wale ambao wanaimba nyimbo za kutia watu moyo, kuna wengine wanaimba nyimbo ambazo ni za kutukuza tu Mungu, kuna wengine wanaimbia maadui, kuna wengine yani wewe unasikia ujumbe wako Mungu amekutuma kufanya kazi gani, ama ni uinjilisti ama ni kuhubiri.
Okay, nyimbo zangu nyingi huwa za kutia watu moyo, at least kumpa mtu tumaini aliyevunjika moyo.
Mm. Mm.
Vile vile kuna hali naweza pitia ila hali ya mateso, kudhulumiwa, kudharauliwa, so nikapata wimbo kupitia hiyo hali. So wacha niseme hupata nyimbo zote, but sana sana nyingi ni za kutia moyo.
Mm. Mm. Za kutia moyo.
Yes.
Kwa hivyo hii mambo ni kweli ya kwamba wakati ambapo umeingia katika huduma ya uimbaji kuna kudharauliwa, kuna kukataliwa, kuna kutengwa, na wewe ni mhuduma katika nyumba ya Mungu.
Kukataliwa, kudharauliwa, kudhulumiwa, hiyo ndo inakuanga ndio kitengo kikubwa katika ministry, katika huduma.
Mm. Mm.
Kwa maana si watu wote wanaweza tembea na wewe, si watu wote wanapendezwa na kile unafanya, sio watu wote wanakusapoti kwa kile unafanya.
Mm. Mm. Mm.
Yes, lakini kwa yote yale unahitaji kujitia nguvu, ndio maana unapoona ushindi unajua Mungu aliye ndani yako amekuwezesha kupita hii na ile na ile. Yenye ulikuwa unaonekana huwezi, umetoboa.
Ni kweli. Ni kweli.
Yenye walikuwa wanasema wacha tumwachie tuone, Mungu ameintervene na umewin.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Kwa hivyo tunaweza pata wimbo wako mwingine, labda wimbo gani pale?
Okay, pale kuna wimbo wa Kiswahili unaitwa Ameonekana, yaani Mungu ameonekana.
Mhm. Mm.
Mungu alionekana kupitia yale katika hiyo safari yangu, nimemuona hajaniachilia, napita mangumu lakini bado tuko na yeye, ananishika mkono.
Mm. Mm.
Navunjwa moyo lakini bado naendelea na safari. So kuna wimbo wa Kiswahili pale unaitwa Mungu wangu ameonekana.
Mhm. Mm.
Yes.
Cha tukapata wimbo wake Julius Mwaniki ambaye ndiye mgeni wetu siku ya leo, wimbo wake ambao unasema kwamba ameonekana. Kwa hivyo wacha tusikie huo ujumbe alafu tutaendelea.
Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Mwambie Ahabu Mungu wa Eliya yuko nami, mwambie Ndalio Mungu wa Danieli yu nami. Ole wenu munanicheka, Mungu wangu ametenda. Ole wenu munanicheka, Mungu wangu ametenda. Mwambie Ahabu Mungu wa Eliya yuko nami, mwambie Ndalio Mungu wa Danieli yu nami.
Cheka Mungu wangu ametenda. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Hata kama dunia itatingizika, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Hata kama dunia itatingizika, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Hali ni ngumu mpendo unayopitia, jipe moyo mwenzangu, utaishi kwa imani. Hali ni ngumu mpendo unayopitia, jipe moyo mwenzangu, utaishi kwa imani. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Walionicheka na kunipa majina mabaya, walionicheka na kunipa majina mabaya, walionitenda wakidhani mimi mdhaifu, walionitenda wakidhani mimi mdhaifu. Mungu amenipa nguvu mpya na zidi kusonga mbele. Mungu amenipa nguvu mpya na zidi kusonga mbele. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Usife moyo kwa hali unayopitia, usife moyo kwa hali unayopitia. Kuvunjwa moyo na kutendwa na marafiki, kuvunjwa moyo na kutengwa na marafiki. Mtumainie Yesu ndiye rafiki wa kweli, mtumainie Yesu ndiye rafiki wa kweli. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, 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 Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Walionicheka, Mungu wangu ameonekana. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Walionicheka, Mungu wangu ametenda. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Ni wakati wangu wa kufutwa machozi. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Ni wakati wangu wa kufutwa machozi. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Waliokucheka Mungu atawashangaza. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana. Waliokucheka Mungu atawashangaza. Ameonekana, Mungu wangu ameonekana.
Karibu sana tena mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Gharama Show. Tunaendelea, tunaye mgeni wetu ambaye ni Julius Mwaniki. Tutampata pale katika YouTube kama Julius Mwaniki. Huo wimbo ambao umetoka hewani ni wimbo wake unasema kwamba ameonekana. Kwa hivyo karibu sana tena mtumishi.
Asante.
Ningeuliza tu kama labda kuna jambo ambalo, kuna ile jambo ambalo likutendekea katika maisha, ukasikia hili jambo limekuumiza sana, Na ilikuwa ni katika huduma ya uimbaji, yani ikakuvunja moyo zaidi, kama uko tayari.
Okay, wacha niseme katika safari hii kama nilivyosema hapo mwanzoni, sio safari rahisi. Kwa maana wale unaotegemea ni wale watakuja kukuvunja moyo, ama mnaambatana katika safari, mnafika mahali, unapata wameboeka na wewe, wamekuachilia. Mimi nimepita mengi, unaona wale ulikuwa unaita marafiki, wanafika mahali wanakugeuka. Wengine hata ulikuwa unahitaji msaada kutoka kwao, either katika kueneza huduma yako, wote wamekuachilia, na wengine pia wanakuchukia hata pasipo na sababu. Yes.
Kwa hivyo ishawahi kufanyikia kitu kama hicho?
Ni kitu imenifanyikia sana, mpaka hata wale unaita wako wa ndani wanakuondokea, unabaki ni wewe tu na Mungu. Yes.
Na unawezanga aje ama ni nini wewe unafanya ili ukaweze kuamka tena na kusema wacha niendelee, hata kama niko peke yangu nasema wacha niendelee?
Okay, kitu moja hunitia moyo ni kwamba ninapopitia katika hali kama hili, huwa najiita mkutano tena na nauliza Mungu kwa nini nipitie haya na kwa nini nipitie haya, na baadaye huwa ananipa suluhu, ananiambia nilikuita peke yako, kwa hivyo hata ukose rafiki, hata ukose mtu wa kushika mkono, jitahidi na nitakuwa na wewe na utashinda. Yes.
Na hiyo sasa tunaweza sema ni ile hali katika ugumu, lakini kuna ile jambo nzuri ambayo ulipitia ukaona enyewe kukua ndani ya hii huduma kuna furaha, labda kuna jambo ambalo liliweza kutendekea ama kuna hali ambayo ulipitia ukaona enyewe hii kama ingekuwa hii huduma haingefaulu.
Okay, katika hali ya huduma pia hii ya uimbaji imenijenga. Na imenijenga kijina kwa maana hakuna mtu alikuwa ananijua. Pia kireception, wakati naenda mahali na present nyimbo zangu vile watu hunipokea mpaka hata wewe unafurahia, unaona yenyewe kile Mungu alitia ndani yako anaendelea tu kukitia nguvu. So watu kulingana na venye ukitokea mbele ya watu wanakupokea. Yes, hiyo reception. Yes.
Sasa Bwana Julius, kuna mwimbaji ako pale anataka kuanza uimbaji, ama kuna mwingine ameandika nyimbo zake lakini ako pale labda anapitia hali fulani. Uko na jambo gani unaweza mwambia ya kwamba ili ikaweze kumtia moyo?
Okay, maandiko husema ukitaka kuwa nabii lazima ujifunze kutembea na manabii. Itakuwa vyema pia atafute watu wa aina yake walio mbele yake, awaulize mawaidha ndio waweze kumtia moyo ama kumuonyesha ile njia sahihi. Although si wote wanaweza kutia nguvu, kuna wengine wanakudanganya, kuna wengine wanakupoteza, lakini wewe tafuta mtu na pia yule mtu utapata, make sure umeongea na Mungu akupe yule mtu sahihi. Yes.
Kwa hivyo kuna mtu pale bado anakuangalia na labda anatamani sana akaweze kukutana nawe siku moja, aweze kufanya jinsi kile ambacho unaendelea kufanya, kwa sababu najua katika hii huduma kuna watu ambao wamefinyika mahali, lakini unapata huyu mtu ako na kipawa, alafu anasikia pale nje ikisemekana ya kwamba maybe waimbaji wa injili wako hivi, waimbaji wa injili wanatembea njia mbaya, ama kukiingia katika huduma ya uimbaji wa nyimbo za injili unaanza kukataliwa. Yani ako na hizo akili ameziweka hivyo. Yule mtu ambaye anasema ya kwamba waimbaji wa injili wako na tabia mbaya kwa sababu hivyo ndivyo wanatumia, unaweza semaje kwa kuhusu hili jambo?
Okay, huyu mtu ile kitu naweza mshauri ni kwamba usisikize sauti ya mtu, sikiza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anakuambia nini? Kwa maana kabla uingie katika jambo kama hili, kuna sauti huwa inakuzungumzia. Kwa hivyo fuata hiyo sauti, wacha mambo ya watu na ingia pale at least uone kama ni uovu uko pale ama umbaya. Labda wewe ndio umetumwa pale ndio uweze kubadilisha kilicho kibaya pale. Kwa hivyo usisikize sauti ya mtu, sikiza sauti ya Mungu.
Huo ni ujumbe kwa wale ambao labda wanaogopa kuingia katika uimbaji kwa sababu ya kile ambacho kinaongewa. Bado kuna mtazamaji wetu pale anakuangalia na yeye ni mwimbaji na ameimba na bado amefika mahali ameona sasa haezi akaendelea, ni kwa sababu ya pito fulani anapitia ama ni kwa sababu ya neno fulani aliweza kusikia likiongewa. Unaweza mwambia nini?
Kile naweza mshauri ni kwamba mti ulio na matunda ndio unarushiwa mawe. Kwa hivyo ajitie nguvu na aendelee zaidi na azidi kuomba Mungu amtie nguvu. Yes.
Aha. Kwa hivyo tumemsikiza kwa mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Julius Mwaniki pale YouTube atatueleza ya kwa mahali ambapo anapatikana. Alafu sijui kama kuna watu ulikuwa maybe ulikuwa unataka uongee na wao pale katika kamera, maybe usalimiane ama labda kuna jambo ulikuwa unataka kuwaambia.
Okay, watu wako wengi, nikianza kuwasalimia saa hii siwezi maliza, lakini wenye watakuja tu kwa akili ndio nitasalimu. Wacha nianze na mamu yangu mzazi mahali alipo, anaitwa Lena Mtongozia, nampenda sana. Kuna waimbaji wa huduma kama MK Music na akina Kamunjombex, akina Kalima. So waimbaji ni wengi, akina Faith Mweni, akina Alice Favored, wako wengi sana, wote nawatambua sana. Pale nyumbani lazima nikumbuke ndugu yangu pale, brother yangu Steven, kuna Aaron, kuna Sister Lydia na kuna wengine wengi. Kwa hivyo nimewasalimia sana.
Kwa hivyo sasa unaweza ambia mtazamaji pale atakupata wapi? Kama unapeana namba yako, uwapatie namba yako, labda kama maybe kuna mwimbaji ako pale anatamani sana kukutana na wewe, atakupata vipi?
Okay, pale YouTube ni Julius Mwaniki. Una like na una share, una subscribe na una comment, kwa maana ukicomment nikifika pale nitakuona. Ile ingine namba ya simu ni 0705 66 49 43. Hiyo ndo unaweza nipata nayo. Pale kwa mtandao wa Facebook niko pale kama Julius Mukeka. Pale TikTok pia utanipata kama Julius Mukeka. Yes.
Kwa hivyo mtazamaji, huyo ni mgeni wetu ambaye anaitwa Julius Mwaniki. Uko na wimbo gani ambao maybe tutafunga nao?
Nyimbo niko na nyingi sasa sijui wache tufunge na wimbo unaitwa Ndungube ama urafiki wa muda wa wale walio kinyume na wateule wa Mungu.
Kwa hivyo wale wanapiga wateule wa Mungu.
Yes. Urafiki wao ni wa muda mfupi.
Aha.
Ukiangalia pale kuna mtu alikuwa anaitwa Balaam na mwingine alikuwa anaitwa Balaki. Walikuwa na urafiki kwa nia ya kulaani wana wa Israeli. Urafiki wao haukuenda mbali kwa maana walifika mahali wakakosana. Yes.
Kwa hivyo tutaenda kupata huo wimbo na tutakuwa tunamalizia show yetu ya siku ya leo ya Gharama Show ambayo umeletewa nami Favored Alice.
Ndoela tumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ndoela yatumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ala makwete utembea mena nduya kumina nduya ndikalanga ni ndunguve ni mutavye. Azuo kwana maikusamea ni ndunguve ni mutavye. Azuo kwana maisama nduya ndikalanga. Ndoela tumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ndoela tumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ala makwete utembea mena nduya kumina nduya ndikalanga ni ndunguve ni mutavye. Asuo kwana maikusamea ni ndunguve ni mutavye. Asuo kwana maisama nduya ndikalanga. Alama sovise nzama maye miteo ndikake nakie nyumba nangalika nduyo ni athelile. Alama sovise nzama maye miteo ndikake nakie nyumba nangalika nduyo ni athelile. Onala mandie nzama nikana nyandikatwane nimonie mwangitwana nduyo ni athelile. Onala mandie nzama nikana nyandikatwane nimonie mwangitwana na musini naguo mwailu. Ndoela tumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ndoela tumetwe ni Mbalamu na Balaki mamane Israeli endo nguve ni mutavye. Ala makwete utembea mena nduya kumina nduya ndikalanga ni ndunguve ni mutavye. Asuo kwana maikusamea ni ndunguve ni mutavye. Asuo kwana.
Ala matsovise nzama mwana tsandu kasome syambo syone wakilile ndikiliwe nayo munzi. Ala matsovise nzama mwana tsandu kasome syambo syone wakilile ndikiliwe nayo munzi. Onala mandie nzama mwitu atsandu katwawe miteyo ndiotonya wiki alusi mateleme. Onala mandie nzama mwitu atsandu katwawe miteyo ndiotonya wiki alusi mateleme. Mwakitse itaikwitu ndoano tsenyu ikaemwa mwatumbukise makenge indi vakamwe kalika. Mwakitse itaikwitu ndoano tsenyu ikaemwa mwatumbukise makenge indi vakamwe kalika. Nao ni wake mwethiie mathwau nzini wekenge nao ni wake muyuka mathwau nimo mwethiie. Atuo kwana maitama syambo syone wakilile matumbukisye makenge nao ni wake mwethiie.